Kamugisha. Umekusha panda gari? Umefika wapi? Okay, sasa sio mbali. Sasa nakuomba ushuke mara moja, na mazungumzo na wewe muhimu sana hapa nyumbani. Ni muhimu. Kuliko hata hiyo pikipiki unakwenda kununua sasa hivi. Naomba ushuke rudi. Sawa? Haya.
Da, na hili ndo tatizo la kuishi kwenye nyumba ya familia. Hapo unakuta ugomvi kidogo, mimi napigiwa simu. Ni bora tu nikachukue hiyo pikipiki, yani nifanye kazi wiki moja tu nihame hapo nyumbani. Sasa mke wangu simu atakuwa ameweka wapi? Piga simu hapokei, piga simu hapokei. Simu yenyewe ni simu ya mkononi, unashindwa kukaa na simu. Da, wanawake bwana.
Mama, Kamugisha anapiga simu kwenye simu ya mke wake, tunafanyaje? Sikizeni niwaambie mama, huyu inabidi tu tumwambie ukweli. Sasa tutaficha mpaka saa ngapi jamani? Eh? Tatizo ndo limeshatokea, tunafanyaje?
Kidoti, Kidoti. Acha kupayuka bila sababu. Umenielewa eh? Kumbuka hili swala ni swala kubwa. Leo hii tunamwambia ukweli Kamugisha. Unajua huko alipo yupoje? Na unajua yupo katika hali gani? Ana situation gani huko alipokaa? Alafu kumbuka kaenda Dar. Alafu ana hela nyingi sana. Utamwambia ukweli. Na likimkuta tatizo, kuna vibaka, kuna mapikipiki, kuna magari. Wewe. Hapana, asiambiwe.
Shangazi, shangazi nisikilize nikwambie sawa? Kamugisha ndo mhusika mkuu wa hili jambo. Unanielewa vizuri? Inabidi aambiwe ili ajue kabisa kwamba anakuja huko anakuja kufanya kitu gani jamani. Ili swala kuficha.
Kidoti. Kidoti, hebu nipeni mimi hiyo simu. Nipe simu.
Wifi. Mambo anayofanya huyu na tunataka kufanya namna gani hivyo?
Mimi sipokei simu. Nataka nikaongee na babake. Ushanielewa?
Mimi naambia mwambieni ukweli mna haya, mtajua wenyewe.
Kwa hiyo mmenisusia.
Mume wangu, Kamugisha anapiga kwenye simu ya mkewe, ushaongea naye?
Hello. Ina maana nilichokuambia na mama hujakielewa bado? Si nimesema urudi nyumbani? Kinachokusababisha upige simu kwa simu ya mke wako ni kitu gani?
Taratibu basi.
Tunakusubiri sasa wewe. Sawa. Hakuna mtu kupokea simu yoyote ikipigwa huko ndani, sawa?
Sawa.
Subiri tumelala eh? Haya, nenda ndani. Kila kitu kiko sawa ndani kile? Eh? Haya, ongea na Zinduna kwanza hapo. Ah, bwana Kekede. Samahani ndugu yangu, uko wapi? Okay, sawa. Hebu nakuomba nyumbani mara moja. Njoo, njoo, njoo sio. Sawa, sawa. Haya.
Mume wangu, mpaka sasa hivi muda unazidi kwenda. Na Kamugisha mpaka sasa hajafika, eh? Kila mtu anapita huku, anapita kule, anapita kule. Tujue nini cha kufanya mpaka sasa hivi.
Naomba nieleweke kidogo. Sawa. Kwamba hili jambo ni zito sana. Na hatuwezi kufanya chochote bila Kamugisha kufika hapa.
Bwana kaka, mimi nilikuwa na wazo kidogo. Kama inawezekana, wakati tunaendelea kumsubiri Kamugisha, kwa nini mimi nisiende kutafuta watu wa kuchimba kaburi?
Ehe. Mimi naungana na wewe bwana Kijiko. Labda niongee kitu kimoja tu bwana mkubwa. Kwa sababu Kijiko yeye kapewa kitengo cha kuwatafuta watu wakachimbe kaburi. Sawa baba. Kwa hiyo sasa mimi mnichagulie jamani kitengo changu. Kwa nini mimi nisiwe kitengo cha kuchangisha michango? Umeona ile bajeti inayopatikana mnanikabidhi mimi. Mkinikabidhi mimi, naichukua ile bajeti naenda kuangalia masuala ya vyakula. Umeona? Na misiba mingi hakuna mtu asiyojua. Watu wanachinja ng'ombe. Umeona? Wanachinja mbuzi. Sasa mimi nataka tuufanye kama vile msiba mpya kwenye mambo ya vilaji. Tunaenda kuchukua samaki kule.
Wewe una akili kwanza?
Bagamoyo kule.
Wewe una akili wewe? Eh? Si nimeshasema hapa kifanyike chochote hapa bila Kamugisha kufika. Alikwambia msiba na budget nani? Nani mwenye pesa sasa hivi? Alafu au samaki unataka kulisha watu kwenye msiba? Wewe mna msiba gani unapika samaki? Jamani, naomba tuelewane tena. Alifanyiki jambo hapa bila mume wake kufika. Kamugisha afike hapa ndio tutafanya maamuzi. Kwa nini tunashindwa kusikilizana?
Baba. Sawa, hayo yote umekataa. Watu wasipike, wasifanye maandalizi yoyote, sawa. Jambo moja muhimu, wazazi wa huyu mwanamke umewapigia kuwaeleza kwamba kilichotokea kwa mtoto wao? Au na lenyewe mpaka tumsubiri nani Kamugisha afike? Eh?
Hilo nalo neno.
Kweli Kasamofi, wakati Kamugisha yuko njiani, sisi kwa nini tusiwajulishe wazazi wake? Unajua hilo ni swala kubwa sana. Yaani wewe Kidoti ndio umeongea swala la maana.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Mwenye mamlaka ya kuwajulisha wazazi wa binti huyu ni Kamugisha. Yeye ndio anayefahamu familia yake. Sawa? Sisi tunajuana tu kama mkwe wangu, lakini yeye ndio anaweza kujua kwamba taarifa hizi nimfikishie nani. Nimesema lisifanyike jambo hapa bila Kamugisha kufika.
Da, umetisha sana mwanangu. Siku mbili. Ah, fresh, ondoka mwanangu. Na shukrani sana. Asante bwana. Ah, mtani mwenyewe sasa.
Vipi?
Nakuaje?
Shwari.
Kama kawa. Mtani vipi?
Ah, fresh bwana.
Niambie.
Ah, safi. Lakini nikupe pole bwana.
Pole ya nini sasa?
Pole tu.
Asa pole tu, yani mwanangu wewe umekalia kwenye mambo ya mpira kila wakati, mambo ya mpira yashaisha. Ushanielewa? Lakini weka kumbukumbu zako vizuri, sisi tushawahi kuwapigaga sita ujue. Umeelewa? So unakaa nyumbani vijiweni muda wote kulalamika au masuala ya mpira mpira mpira. Wewe mwanangu kuna maisha ujue. Si unanielewa?
Amisi.
Wewe tuliza akili yako kwamba sasa hivi naweza kafanya kitu fulani, labda ninunue bodaboda, mashamba yapo kibao kule yameachiwa na serikali, umeona bwana, unaenda kulima, mambo mengine yanaendelea, lakini sio masuala ya mpira mzee.
Ah, kaka, lakini mimi sipo huko ujue.
Haupo huko, akili yako unaijua kama mkubwa. Wewe nenda.
Hapana.
Ah, nenda bwana, acha mambo yako bwana.
Kamugisha.
Kamugisha mwanangu na bahati mbaya jamani.
Mama Kamugisha.
Niacheni jamani.
Mama Kamugisha.
Nitamwambia nini mwanangu mimi anielewe jamani.
Tulia.
Mwanangu.
Mama.
Niacheni nilie mimi. Mwanangu. Mwanangu mimi.
Nyamaza basi, ameisha.
Mwanangu. Niacheni nilie mimi.
Hebu njoo kae kwanza Kamugisha. Hebu njoo kae Kamugisha. Hapo kwanza.
Wewe nyamaza.
Baba.
Niache maneno mimi.
Mke wangu mimi simuoni hapa, yuko wapi?
Kaka, mimi naona mambo yasiwe mengi bwana, siambiwe tu kama mkeo amekufa bwana.
MAHABUBA, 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 MAHABUBA,
Bwana mkeo andipela. Kwa lugha nyepesi amefariki. Tujulikane tukazike.
MAHABUBA, MAHABUBA.
Bora ulipofika wewe tufanye mpango tu wa mazishi. Kushi neighborhood.
Njoo mwanangu, njoo kwanza.
Uko wazi bwana.
Jamani, tumekubaliana vizuri.
Mke wangu kafanyaje?
Amefariki mkeo. Tena kwa vile umekuja tufanye tu mpango wa mazishi apelekwe tu.
Bila ni wewe tangu angazo mondoka misoni kabisa, ni wewe ulonifunza
Hebu njoo tuongee kiume.
Mke wangu kafariki. Baba, mke wangu kafariki.
Kamugisha. Kila nafsi itaonja umauti. Sawa? Relax kwanza. Si unanielewa? Relax kwanza. Kaa chini. Njoo uje ukaa hapa. Kamugisha. Kamugisha. Walete maji. Nani walete maji? Kamugisha.
Kama
Wewe Kamugisha. Wewe Kamugisha. Walete maji, lete maji kwanza. Wewe.
msiba mwingine tena.
Kalete maji. Kalete maji.
Msiba
Kalete maji. Wewe nani?
Kachukue maji wewe.
Kamugisha, amka.